Wakasema kwamba sisi tuna defect, kuna wenye wametoka ODM, kuna wenye wametoka Ford Kenya, kuna wametoka DAP, kuna wenye wametoka UDA. Wameniambia sisi tunajiunga na PM Party. Na mimi kama mwenyekiti ambaye nimejichagua nikasema karibuni ndani, tuongee wote pamoja. Na sababu kuu ambayo imefanya wakasema wanahama vyama zao, sana sana vyama ambao wamehama ni vyama ambazo ziko kwa zinaongoza serikali.
Kwa sababu maadili aliyopigania hayati yaliachwa, na sasa sisi tukaona kwamba hatuwezi kuendelea kuhangaika na mahali ambapo hapana mwelekeo. Na kwa hivyo tukakuwa na uamuzi leo hii kwamba tumeingia katika chama cha PM Party ili tukaweze kuendeleza mambo mema ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania kwa miaka mingi.
Leo hii tuko mahali hapa kama wana Trans-Nzoia ambaye tulikuwa kwa chama ya ODM. Siku ya leo tumetoka katika chama ya ODM, tumeingia katika chama ya PM Party. Tumeingia katika chama ya PM Party ambayo ndio People's Renaissance Movement. Na leo tunasema kwamba kama wana Trans-Nzoia tumeamua kwamba hii chama ya vijana, na sisi kama wamama hakika tumesimama nyuma ya vijana. Tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya.
Tumepokea chama mpya kwa uzuri, tunaona hii chama itasaidia vijana wale youth Kenya mzima. Chama yenye tumekuwa ndani ya ODM hatujaona kama imesaidia vijana youth. Tumeona hiyo chama ni kama imenyanyasa watu, kwa sababu tangu iingie kwa uongozi kwa hii serikali ya UDA vijana hawana kazi.
Na tunataka kuhakikishia Wakenya popote mliko, taifa liko tayari kukomboa utawala usio wa kiimla, utawala wa mwananchi. Tumekubali.